Kwa wanadamu kinatoka kwa shetani. Yohana 10:10. Chanzo cha roho ya mauti kinatoka kwa shetani. Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Shetani alikuja ili kwa kuhakikisha mambo ya watu yanaharibika, na sio kuharibika tu, na kuua roho za watu. Andiko lingine ni Petro wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 8. Biblia inasema mwe na kiasi na kukesha, maana Ibilisi ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ameze. Hizo ni roho ambayo shetani anaachilia kwa watu, roho za vifo. Kwa lazima tujue namna ya kushambulia. Haya ni mapando shetani anaweza akapanda kwenye familia. Usipoyang'oa yataendelea kumea. Na ndio maana unakuta wakati mwingine unakuwa unalia tu kwamba hivi kwa nini wewe kwangu tu? Kwa nini wewe kwenye ukoo wetu tu? Tunazika mara kwa mara. Hapana, kuna mbegu imepandwa pale ya vifo vya mara kwa mara kwenye familia. Sasa hujagundua na hujang'oa, lazima uende ukang'oe, kwa sababu hilo ni pando sio la Mungu, ni pando la shetani. Kwa hiyo jioni ya leo tutasimama na kushambulia na kung'oa hayo mapando yote ambayo shetani alikuwa ameyapanda. Tunachukua hatua gani? Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 4 na ule mstari wa 7. Yakobo sura ile ya 4 na ule mstari wa 7, Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Utakaposimama na kushambulia, Mungu anaahidi ya kwamba huyo aliyepanda hiyo mbegu atakimbia. Shetani akishakimbia kwenye familia yako, familia iko salama. Lakini kama hujamfukuza shetani kwenye familia yako, familia yako itakaa kwenye mateso. Kwa sababu hilo jambo shetani huwa haleti mzaa. Kwenye swala la uharibifu, kwenye swala la vifo, shetani anaga mzaa. Na ndio maana wakati mwingine hata madaktari wanakuambia kwa jambo hili muombe Mungu, kwa sababu wanaona kabisa hapa tumeshafika mwisho. Sasa ukisinzia, manake unamfanya shetani aendelee kukaa kwenye familia yako. Ukishambulia, unamfanya shetani akimbie, na shetani akikimbia, ni familia iko salama kwako. Kwa hiyo ni muhimu kila mmoja ajichunguze na angalie, afanye research kwenye familia yake, shetani bado yupo? Na kama bado yupo, shambulia, piga ili akimbie, kwa sababu Mungu ameahidi utakapoinuka na kuomba atakimbia tu, kwa sababu maombi yako ni mshale wa moto, maombi yako ni silaha, maombi yako ni moto lao. Kwa hiyo hawezi akakaa mahali popote ambako mtu amesimama na kuombea familia yake. Kwa hiyo lazima usimame, ushambulie, upige, ung'oe yale mapando ambayo shetani ameyapanda. Andiko lingine ni Petro hiyo wa kwanza 5:9 hadi 10. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 na ule mstari wa 9 hadi wa 10. Tunaongelea namna ya kumshambulia shetani ili aweze kuondoka. Biblia inasema nanyi mpingeni huyo nani? Shetani, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Ili Mungu ainue maisha yako, ili Mungu akutie nguvu, ili familia yako iwe imara, unahitaji kumpinga shetani ambaye huyo anapanda roho za mauti kwenye familia. Na ndio maana ukiwa mwombaji, wewe mwenyewe unaanza kujiona kabisa kila kitu ni amani kwako kama ni mwombaji, kwa sababu maombi ni hazina, maombi ni akiba. Ukiwa mwombaji, kila kitu kwako unaanza kuona kama kuna uwepo wa kila kitu kinatembea. Kwa hata kama adui anapanga mipango ya kuja kushambulia, anakutana ile ngome ya maombi imesimama hapo, hawezi kusogea. Huwa anawaambia siku zote, maombi, shetani ni kama mbu na maombi ni kama moto ambao unachochewa. Mahali popote penye moto, mbu huwa wasogei, wanasogea sehemu ambayo ni baridi, ndio wanakuja mbu wanasogea hapo. Sasa muamini haitakiwe baridi. Unapoacha kuomba unakaribisha shetani aingie, aachilie roho ya mauti kwenye familia. Lazima ukatae kufa mapema. Sema amina. Hilo ndio kusudi la Mungu. Mungu alikusudia mwanadamu anayemcha aishi miaka timilifu, ambao maandiko nitakuja kukuonyesha hapa. Andiko lingine ambalo linaonyesha kushambulia mapando ya shetani ni Waefeso sura ile ya 4 ya 6 na ule mstari wa 10 Hadi wa 12. Waefeso sura ile ya 6 na ule mstari wa 10 hadi wa 12. Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya ukuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Final. Katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Hapa hapahitaji mtu aliyelegea. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Alafu vaa silaha. Maana yake utumie neno, utumie imani, utumie maombi, utumie jina la Yesu kuhakikisha unaharibu hila za shetani.